Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad. Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayhi anatuambia katika hikma hii, in tamannaytum shay'a fatamannau min Allahi alla yurikum qimata al-ashya ba'da zawaliha. Anasema Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayhi, in tamannaytum shay'a fatamannau min Allahi alla yurikum qimata al-ashya ba'da zawaliha. Bimaana maneno haya, in tamannaytum shay'a, kama mkitamani jambo lolote lilokuwa muhimu, basi fatamannau, tamanini, min Allahi, kwa kumwomba Allah, kutoka kwa Allah, alla yurikum, tamanini asikuonesheni, qimat al-ashya, qima bimaana thamani au muhimu wal ashya, mambo ambayo baada zawaliha, kama mambo hayo utakuwa huna, ikiwa amekuondokea ile tabu yake. Idha tamannaytum shay'an fatamannau min Allahi, mkitamani jambo mtamani kwa Mwenyezi Mungu, muombe dua hii, alla yurikum qimata al-ashyai ba'da zawaliha. Nini umuhimu wa mambo, vitu ambavyo kama vingelikuondokea huna, ingelikuwa hali gani wewe? Naam. Na maneno haya yanakwenda sambamba na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotufundisha tuombe dua. Dua refu, lakini kwa mwanzo wake anasema Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik, Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik wa fujaati niqmatik, ila akhir alhadith. Dua hii katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam unaposema Allahumma inni a'udhu bika, ewe Mola, ewe Mola wangu najikinga kwako, min zawali ni'matik, usinionyeshe kuondokewa na neema zako ulizonipa. Kwa hivyo dua kama hii, kila jambo unalolifanya wewe, umeamka asubuhi mzima na huku unasema alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur, sio mbaya pia. Ukakumbuka neema hii ukasema Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik wa fujaa niqmatik, bimaana isikujie niqma, isikujie maafa ya ghafla bila wewe kuhisi. Kama mfano mzima mzima umekwenda umepanda gari, umegongwa na gari, umevunjika mguu, haya faja imetokezea ghafla. Kwa hivyo ile neema inapokuwepo inataka shukrani, kwa sababu fikiria inapokuondokea. Dr. Muhammad Arifi alikuwa anaelezea mtu mmoja alikuwa amekaa anasoma Qur'ani katika Madina, msikiti wa Madina, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawa anapita akirudi, anapita akirudi. Mwisho akaona ajabu, mtu huyu anapita chini yake akimtizama, ana wasiwasi, anaambia kitu gani unataka wewe? Akaambia wallahi naona nastahi kukuambia. Naambia naona mikono yangu hii, mikono ya plastic tu hii, lakini hasa siwezi kufanya chochote. Nimetoka nyumbani mimi siku zote huwa nanawishwa na kutawadhishwa na kuja na sali tu hapa. Leo nimetokezea haja sasa hivi lazima nitawadhi tena. Kila nikitizama watu siwezi kumwambia mtu, ila nimeona wewe nikwambie. Naona haya lakini nikwambie nipeleke chooni unisaidie. Haya, mpeleke chooni, afungue mlango, amweke, kisha atoke. Akishamaliza haja yake amnawishe, amtawadhishe, kisha aje. Tizama neema kama hii. Leo kuna watu hawajui ila kufumbua macho ni baina kufumbua na kufumbua iko hali ile. Amepoza miaka 20, 30, 40. Wewe unaamka hata habari huna, mzima, unakwenda huku unarudi, unatumia nguvu zako. Wallahi neema hizi unaomba Mwenyezi Mungu asiziondoshe, kwa sababu fikiria ikiondoka utakuwa katika hali gani? Allahumma inna na'udhu bika min zawali ni'matik. Kwa hivyo Sheikh Sha'rawi anaposema maneno haya katika dua hii, in tamannaytum shay'an, kama mnatamani jambo kweli lilokuwa muhimu, fikirieni kwamba Jambo kama yale katika neema za Mwenyezi Mungu, wa taudu ni'matallahi la tuhsuha, kama utazihesabu neema zake huwezi kuzidhibiti ukajua idadi yake kwa wingi wake. Basi fatamanna min Allahi alla yurikum qimata al-ashyai, asikuonesheni kima ya vitu baada zawali, baada kukuondokeni, baada kukuondokeni neema hizi, pale ndo usingoje mpaka ikaondoka alafu ukajua ukaona shida yake na tabu yake. La, muombe Mwenyezi Mungu, tamanini kwa Mola asikuondosheni hizi neema, kwa sababu zikiondoka neema hizi mtapata tabu sana. Mtu yote yule anamhitajia Mwenyezi Mungu katika kila hatua, katika kila kufumba na kufumbua. Na ndio dua inakuja, tunaombea Mwenyezi Mungu, wala takilni ila nafsi tarfata ain, usiniache nikajitegemea peke yangu mwenyewe hata muda mfupi wa kufumba na kufumbua. Tunahitajia neema za Mwenyezi Mungu, rehema zake katika kila jambo. Ukiondokewa na neema moja tu, wacha mamilioni kwa mamilioni ya neema za Mwenyezi Mungu alizokupa wewe, basi ukiondokewa na neema moja tu utatamani dunia ipasuke, utatamani uwe hupo duniani. Subhanaka ya Rabb, laka alhamdu wa shukr, Allahumma laka alhamdu wa shukr, Allahumma laka alhamdu wa shukr, rabbana inna na'udhu bika min zawali.